Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbiza. Kuna mtendaji aliyenifanyia ulemavu, alinipiga hedi na jino likatoka.
Mtendaji.
Mtendaji wamemhamishia Kisesa, alikuwa Magu hapa stendi, wamemhamishia Kisesa. Naomba mimi jino langu anilipe, maana hata waifu saizi ana mguu wa kuondoka kabisa, yani wamemfanyia ulemavu.
Ya.
Alinipiga ule wala wawa ya nolokoseka nadoseka ke yaha ule wala tulige lino linga kete.
Nalibona. Noko yombo letu mena ule bisamino.
Nalejua bakamwenja bonsamya bontwala Kisesa none nalolo mpaka lino lyane alelepe.
Peter,
Na naomba niwekewe jino ambalo la bandia ingawaje wamemhamisha Kisesa, naitwa Ismaili.
Wamemhamishia wapi?
Inawezekana hata hapa yupo, maana anakuwaga ni mshibeshibe. Mshibeshibe yeye anakuwaga hata hapa anaweza kuwepo. Unaomba kumuomba, yupo tu hata hapa sasa hivi yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ismaili. Akanitolea ino, akanitola,
Sasa na wewe ukazunya kinemba na kutu ntu
alininyang'anya muhuri. Nilipoenda kudai muhuri wangu nitwa na hedi. Nalola mpaka lolo lino lyane.
Sawa.
Mheshimiwa, mheshimiwa na mkubali huyo.
Ngoja na Nchobe. Kuna mkuu wa wilaya hapa jamani? Sasa chukua jina alafu ulikwa namala zoko no.
Nitampeleka
Toa malaka. Tutashughulikia upate jino ili mkeo asikukimbie.
mwanamke anataka kukimbia. Sababu
Haina shida baba.
ni mwenyekiti.
Uliripoti polisi lakini?
Niliripoti.
Kwa hiyo na PSV, si ndio?
Kila kitu ninacho.
Basi ndio tabu.
Kila kitu ninacho kabisa, niliripoti polisi.
Sasa usiongee sana watu wakaona hilo jino limeng'oka.
Sawa sawa.
Ndio tabu hapa Baraka.